Nilikuwa nasikiliza sana kwa makini nipate sababu hasa, labda tunaweza kama vijana tukajaribu kupata sababu kwa nini tunakatazwa kugombea, na kwa kweli nikiri wazi sijaisikia. Yani kama ni ya maarifa ndio sababu. Yani nafikiri nimesikia dada yangu mmoja alikuwa anaongelea kama vile maybe we need to give them time hawa vijana wenye umri wa miaka 18 waive. Sasa kila nilipokuwa na nani afu nikawa nawasikiliza sasa hao vijana wenyewe wa chini ya umri wa miaka 18 na nondo wanazozitoa, maybe it's not even a reason. Yani watoto wetu wana akili jamani. Yani mimi ni sisi tuliweza kusomesha watoto huku kwenye English medium, sio wale watoto wanalishoga nini. Yaani unajua mtu anakuja na argument, reasoning, alafu kwanza anakuandikia kwanza, akupi mwenyewe, anakuandikia, unakuta kuna libarua lirefu, "Dad, there is this not happy with this arrangement." You know, wakati wetu yani sisi ushakula hapo fimbo kama 20. Yani ile moment unaleta ile barua, yani hiyo barua hiyo hapo, weka hapo, lala chini, unakula fimbo hapo, unaambiwa haya kwenda. Kwa hiyo times have changed na pengine ni wakati mwafaka kurevisit hii argument, na naiona hiyo haja kwa wenzetu wa PLAO, na pengine sasa na a more wider or bigger movement kuchukua hatua tena ya kulipeleka hili jambo mbele kwa mara nyingine, tupate mawazo ya mahakama on merit, tulipime hili yani, kwa sababu unajua inapotungwa katiba au sheria kuna kitu pale kinaitwa intention of the framer of the constitution. Yani kuna kanuni za kisheria zinasema lazima ujue nia, madhumuni na sababu ya kutunga sheria ile. Sasa hiyo nia ukisoma kwenye katiba uioni, ukisoma kwenye sheria uioni, lakini unajaribu kuimagine, unaona kwamba maybe wakati ule walivyokuwa wanawaza walikuwa wanaangalia watoto na vijana wa umri huo wakati huo ambao ni tofauti na wakati wetu. Ipo hiyo haja. Tunafanyaje? Ndio ambayo tunajaribu kujadiliana, maybe tutafute labda kijana jasiri agombee uchaguzi, sijui labda huu wa Mbarali au wapi, kuwe na sababu ya mtu kunyimwa nafasi kwa sababu ya umri, uonekane kwamba ni kuna ubaguzi, lakini certainly you can easily see kwamba kuna hiyo changamoto. Kwa hilo ni la kwanza. La pili ambalo nimeliona na halikuwa sehemu ya mjadala lakini limetokea ni namna gani tunaweza kuvuka vikwazo vya wanasiasa na siasa zao, na limejitokeza hapa swala la National Youth Council, na mimi najua historia labda sasa mimi hapa na mimi sema na mimi nilikuwa kijana, nilipokuwa kijana hii idea, hii hadithi ya baraza la vijana ilikuwa ni ya muda mrefu sana sana. Na movement yake ilianza wakati ule wa BAWATA, sio BAWACHA hii ya kwenu, kunakuwa na BAWATA, Baraza la Wanawake Tanzania. Iliundwa chama chini ya Profesa Tibaijuka kwa ajili ya kuunganisha wakina mama wote wasiwe na vyama, wasiwe wa vyama vya siasa enzi hizo. Lakini serikali haikupenda sana. Kwa hiyo vijana nao walipoanza kutengeneza movement yao, serikali haikuwa tayari kuachana na, kwa sababu wakati chama kilikuwa kimeshika hatamu hasa, kulikuwa na UVCCM kama very strong sana, alafu na vyama vingine ndio vilikuwa vinaanza anza, enzi hizo ilikuwa ni NCCR zaidi, Chadema hawakuwa strong kama walivyo sasa. Kwa hiyo wakati huo Tunajaribu kuchampion tukiwa TYVA, UNA na wengine, kuchampion sana haki za vijana. Hatukufanikiwa sana. Lakini kitu kimoja very interesting ambacho tulikifanya wakati ule na kikafanikiwa na hakijawahi kufanikiwa tena, sielewi kwa nini. Tukiwa vijana wadogo sana, na wakati huo spokesperson wetu alikuwa ni mbunge kijana John Mnyika. Tukiwa vijana sana, tulipeleka bungeni mswada binafsi wa sheria ya vijana, baraza la vijana. Tuliuandaa tukiwa vijana, kwenye background tukatengeneza vijana wachache, kina Zitto alikuwepo na wengine, tulikuwa tunaiza kwenye harakati, lakini tukamchampion, tukampampu Mnyika, tukakaa naye, tukapeleka mswada. For the first time ndio tumepeleka, nafikiri ndio mswada pekee binafsi uliwahi kupeleka ukapita hatua zote za kibunge mpaka ukaingia bungeni kama mswada binafsi wa mbunge, wala haukuwa kamati, kwa mswada binafsi wa mbunge. Tulipofika bungeni, serikali ikauteka, ikaleta wa kwake. Kwa hiyo somehow sijui what happened, Speaker akaamua kwamba mswada wa Mnyika ukae pembeni, wakati ndio actually uliokuwa published kwenye Government Gazette, ukakaa pembeni, alafu tukaanza kujadili mswada wa serikali. Siasa za wanasiasa ni ngumu sana, lakini whatever it is ni kwamba tulikuwa ni movement ya vijana, tuliweza kufanikiwa kufanya kitu kikubwa sana na kikafanikiwa, lakini of course mchakato ukatekwa, ule utekwa wa katiba. Utekaji ni ule ule, hawabadiliki hao watekaji. Wao wakauteka wakatunga baraza. Lakini nakumbuka kabisa wakati linatungwa, yani pale pale waziri alikuwa anatuambia hili baraza halitakuja kuundwa. I can assure you of that. Yani hakuna mahali ambapo tunaweza tukaunda baraza nje ya UVCCM. Sababu ndio baraza ambalo tayari limeshashika hatamu na liko mpaka kwenye ngazi za chini. Kwa hiyo kama kuna chochote kina Mnyika mnataka, undeni na yeye mabaraza yenu. Na nafikiri ndio na nyinyi wanasiasa mmefuata mkumbo huo huo, mmeunda ngome, mmeunda na baraza lenu, lakini mmesahau kuna baraza ambalo ni neutral, which is sad. Sheria inasema waziri ataunda baraza. Katiba inasema waziri ana wajibu wa kuheshimu sheria. Niulize, na mimi nawauliza leo nyie vijana, kwa sababu kuna ile sasa naandikia nyie vijana sababu mna nguvu. Hivi nyie vijana, ni nini kinachowazuia mwaka huu wa 10 kwenda mahakamani kuhoji kwa nini waziri hajaunda baraza la vijana kwa mujibu wa sheria? Je, haya si makosa? Je, huku si kukiuka katiba inayomtaka aunde baraza? Kwa sababu sheria imeshamwambia unda. Sawa, hajaunda. Je, huyu ni mtu anayeheshimu sheria? Je, huyu ni mtu anayestahili kuendelea kuwa pale katika nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia? Hayo ni ya kwenu kwenye ngome, kwenye BAVICHA, mkiamua kushirikiana na asasi hizi nyingine, hilo ni la kwenu, lakini hamjachukua hatua na msitarajie wanasheria wachukue hatua kwenye ajenda zenu. Sawa, ajenda zenu mzibebe wenyewe. Baada ya kusema hayo, ili nisikumbushwe sana kuhusiana na masuala ya muda, niseme pia jambo moja ambalo lilijitokeza, nafikiri aliongelea Garatwa na napenda kulisema. Nchi hii tofauti na watu wengine, tuna viongozi, tuna wananchi wajasiri wachache sana, na viongozi hao wajasiri pia hata kwenye kufungua kesi hizi za kimkakati nao si wengi, na tumejikuta mara nyingi tunarudia rudia watu wale wale. Lakini niwaambie kitu kimoja, hakuna, yani hilo swala la uoga ni misconception tu ya wananchi. Lakini mimi ambacho nimeshuhudia ni kwamba mnaweza kuwatajia ambao nawafahamu. Garatwa sidhani kama ameshaitoka amefungua kesi ya kimkakati kukutana na changamoto zozote. Lusako huyu ndo kwanza anazidi kunona.
Tito Magoti baada ya kufungua ile kesi tena ndo kapata na scholarship ya kwenda kusoma PhD. Onesmo Olengurumwa, Bob Chacha Wangwe, yani yuko tu anaendelea na maisha. Kwa hiyo actually kufungua kesi ni fursa zaidi kuliko uoga. Kwa hiyo Rebecca Gyumi yani sasa hivi anaenda kwa sababu ya ile kesi yake, yani ndo yani New York ni kama nyumbani, ndege kila siku kwenda kuwaelezea. Unajua kuna wakati mwingine nao wazungu nao wakati mwingine hata kuelezewa tu, hebu njoo utuelezee, hivi ulipata ujasiri gani kwenye nchi ya Kiafrika ukafanya jambo kubwa namna ile kutetea watoto wa kike. Wanamwambia njoo basi, ukisi basi ukienda New York akasema njoo na Canada, njoo na wapi, maisha nayo yanaenda, si ndio? Kwa hiyo na sisi tu wanasheria wote tunaofanya hizi kazi bado tuko mjini hapa hapa tunaendesha magari. Kwa hiyo wakati mwingine ni na wakati mwingine kwambie kitu kimoja ambacho niwape siri kwenye haya mambo. Wakati mwingine haya mambo yanatoka huko huko serikalini. Wanasema kwa nini msifanye hivi? Hili jambo sio sawa. Rais hapendi, lakini hana namna anaweza akalifanya kwenye chama chake. Hebu lileteni huko litoke mahakamani kama amri kwa serikali, tutalifanyia kazi. Kwa hiyo haya mambo pia yapo. Kwa hiyo kama kuna matatizo kwenye jamii, mna haki kabisa ya kuchukua hatua. Tusiwe waoga kwa sababu dunia, na tukiwa waoga sana watajitokeza watu watakaotusaidia. Tusiende huko. Basi baada ya kusema hayo, sikutaka kujibu maswali moja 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 kwa sababu tungechukua muda, na nataka tuseme ya msingi. Take away niliyoona ni kwamba maybe there's need ya kuendelea kufanya debate ya hili jambo, lakini nyingine ni kama tunaweza tukavunja vikwazo vya kisiasa na kuingia kwa pamoja kama makundi ya vijana. Lakini kingine kikubwa sana ni namna ya kuwamenta watoto zetu kwenye mashule na sehemu nyingine wapate courage ya kurithi kile ambacho wengine bado sasa tunaachana nacho, ili waje kuwa na ujasiri. Na hawa wanaweza, kama alivyosema Tito Magoti, to beware of this age. Hawa watafanya mambo makubwa sana kwenye hii nchi na wana akili.